Hali imekuwa ni mbaya, bali imefikia kiwango sasa hivi watoto wa kiume mavazi wanayovaa hawana tofauti na watoto wa kike. Yaani utamkuta mtoto wa kiume kavaa kinjunga, yani amevaa kibukta. Moja ya kodi yao ya mavazi ni kuvaa vinjunga. Yaani ukimwona mtu kavaa kibukta mapaja yako nje, ujue huyo inawezekana kipa katoka. Yaani kuna uwezekano mkubwa. Ukimwona mtoto wa kiume kavaa kinjunga, mapaja yote yako nje, kavaa kibukta kidogodogo, mapaja yako nje, kwa vyovyote kuna asilimia kubwa huyo mtu inawezekana diara katoka. Na ndiyo kodi yao. Ukitembea Magomeni, Kinondoni, Mwananyamala, wapi, wale watu wote wanaofanya hizo kazi, hiyo ndo aina yao ya mavazi waliokuwa nayo. Jamii imefikia kwenye kiwango hiko kwamba watoto wa kiume wanajifananisha na watoto wa kike. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika moja ya hadithi yake aliwahi kukemea jambo la watoto wa kiume kujifananisha na watoto wa kike. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake ndefu anasema, amelaaniwa yule ambaye atakayejifananisha na mtoto wa kike, na amelaaniwa yule ambaye mtoto wa kike atakayejifananisha na mtoto wa kiume. Mtume anasema hivyo, amelaaniwa yule ambaye atakayejifananisha na mtoto wa kike na mtoto wa kike akajifananisha na mtoto wa kiume. Ikitokezea mtoto wa kiume akaanza kuvaa cheni, kisha akawa anavaa hereni, akawa anavaa vinjunga, huyu amejifananisha na mtoto wa kike. Na moja katika vitu ambavyo watu hawavijui, mtoto wa kiume akiwa anavaa cheni za dhahabu, moja kati ya vitu ambavyo Uislamu ndio maana umekataza mtoto wa kiume kuvaa dhahabu. Dhahabu ina asili ya kulainisha mifupa. Yaani mtoto wa kiume huruhusiwi kuvaa cheni, cheni anavaa mtoto wa kike. Yaani ukimwona mtoto wa kiume anavaa cheni, ujue huyu anajifananisha na mtoto wa kike. Dhahabu moja ya sifa yake ni kulainisha mifupa, na ndio maana Uislamu ukamkataza mtoto wa kiume asivae dhahabu, avae mtoto wa kike. Lakini sasa hivi kuna watoto wa kiume wanavaa vipuli. Mtu ana kipuli chake cha dhahabu amevaa, unamkuta ana macheni yake hapa, ana macheni mkononi kavaa ya dhahabu. Yaani huyu baada ya miaka 5 au miaka 10 usishangae ukamkuta amelainika lainika, akiwa anatembea mikono iko hivi. Mtume anapoongea jambo huwa hazungumzi kwa utashi wake, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume ilikuwa hazungumzi kwa utashi wake. Yaani inakuwaje mtoto wa kiume anavaa mavazi ya mtoto wa kike? Sasa leo tazama, kuna vijana wa Kiislamu wanavaa cheni, unamkuta mtu kavaa cheni hapa, unamkuta mtu kavaa bangili hapa za dhahabu, unamkuta mtu kaweka vipuli, bali kuna watu wamekwenda mbali zaidi wanavaa mpaka vipini katika pua. Mimi nawafahamu vijana wa Kiislamu wanavaa mpaka vipini katika pua. Lengo au kwa sababu kamuona Tupac Omar Shakur anavaa kipini na yeye anavaa kipini, yaani anajiona ni Mnyamwezi kwa kule kuvaa kipini. Wapo watoto wa kiume wanafanya vitu kama hivi. Sasa huyu amejifananisha na mtoto wa kike, huyu nayo anaingia katika laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama amewalaani wanawake pia wenye kujifananisha na watoto wa kiume. Leo ukifuatilia katika jamii utakuta kuna watu wanaitwa matomboi. Zamani ilikuwa ni nadra sana kuwakuta matomboi, lakini sasa hivi inaonekana ni jambo la kawaida. Unamkuta mtoto wa kike kavaa mavazi ya kiume, huwezi kumjua kama huyu ni wa kike, unaweza ukadhani kuwa ni wa kiume. Bali kuna wengine ni viongozi katika nchi, lakini ni wanawake wanavaa mavazi ya kiume. Bali kuna wengine ni waandishi wa habari, wapo katika media, wanakaa, ukimuona huwezi kujua kama ni mtoto wa kike. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika moja ya hadithi yake anasema, thalathatun, watu wa aina tatu, La yanzuru Allahu azza wa jalla ilaihim yauma alqiyamati. Watu wa aina tatu hawa Mwenyezi Mungu hatowatazama siku ya Kiyama. Watu wa aina tatu Mwenyezi Mungu hatowatazama siku ya Kiyama. Mtu wa kwanza, Mtume akasema al-aqu alwalidaihi, yule ambaye atakayekuwa amewaasi wazazi wake wawili, amegombana na wazazi wake wawili, mtu huyo hawezi kutazamwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na maana yake usipotazamwa na Allah, maana yake tayari wewe ushakuwa katika miongoni mwa watu waliopata hasara. Na mtu namba mbili, Mtume akasema walmar'atu almutarajjila, na mwanamke ambaye amejifananisha na mwanamume, huyu hatotazamwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na mtu namba tatu, wadayuth, na mtu asiyekuwa na wivu na familia yake, mtu huyu hawezi kutazamwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Hadithi hii Mtume hapa anaonyesha uharamu wa mwanamke kujifananisha na mwanamume. Sasa leo kuna matomboi na wenyewe wapo, yani mwanamke naye anakuwa na mwanamke mwenzie, anakuwa yupo naye kwenye mahusiano. Hili nalo limeonekana ni jambo la kawaida katika jamii, ni jambo la kawaida. Tena utawakuta kuna mabinti wanacheza mpira, Twiga Stars, sijui timu ya taifa ya wanawake. Sizungumzi kuwa, sitaki kuingia kwenye hukumu ya faa au haifai, lakini hebu nenda kawatazame wale mabinti wanaocheza ile mipira, mavazi yao, nenda kawatazame, nenda kawatazame wale mabinti mavazi yao wanayovaa. Yaani huwezi kumjua kuwa huyu ni mwanamume au ni mwanamke. Yaani ukimwona unaweza ukadhani kuwa ni mwanamume, kumbe ni mwanamke. Sasa hawa kwa mujibu wa hadithi ya Mtume hawatoweza kutazamwa na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Ndugu zangu, jamii ilipofikia imefikia katika mazingira magumu ambayo mfano wake hakuna. Jamii ilipofikia leo imefikia katika mazingira ya unyama mfano wake hakuna. Leo ukiwa na mtoto wako wa kiume, usije ukathubutu kumlaza chumba kimoja imma na mgeni, usije ukathubutu kumlaza imma pengine amekuja baba yake mdogo, mjomba wake, sijui nani yake, ukamlaza sehemu moja na mtoto mdogo wa kiume. Jamii imefikia kwenye kiwango kibaya zaidi ya unyama, zaidi ya unyama watu wanavyofanya, zaidi ya unyama. Yaani mtu raha yake na starehe yake ni kumwingilia mtoto wa kiume, ndio raha yake na ndio starehe yake, na ndio raha yake na ndio starehe yake. Bali leo kuna watu wanajulikana Dar es Salaam hii, Tanzania hii, wanajulikana kwamba wao moja ya shughuli zao ni kuingilia watoto wa kiume wenzao. Na kuna wanawake wanajulikana Tanzania hii, Dar es Salaam hii, kazi yao ni kuweza kuwaingilia wale wanawake wenzao, wanajulikana. Dunia imefikia kwenye kiwango cha aina hiyo. Bali leo dunia ilipofikia, mtoto wa kiume inapaswa achungwe zaidi kulikoni mtoto wa kike. Dunia ilipofikia leo, mtoto wa kiume inapaswa achunguzwe zaidi kulikoni mtoto wa kike. Yaani kama una mtoto wako wa kiume leo, ikiwa anatoka shuleni, hakikisha kuna baadhi ya vitu unafanya kumwangalia mtoto wako wa kiume. Kwanza, penda kukaa naye, kuzungumza naye, huwa unapenda kumtazama usoni. Yaani mtoto wa kiume ikiwa kashaanza kuharibiwa, ukikaa naye ukianza kumtazama usoni huwa hawezi, lazima inamishe macho chini. Hiki ni moja ya kipimo nawapa. Tatu, mkalishe mtoto wako wa kiume. Yaani dunia ilipofikia leo imefikia kwenye hali mbaya. Mkalishe kwenye kiti mtoto wako wa kiume, dakika 10 yupo kwenye kiti amekaa. We uko mbele na yeye amekaa pale mbele yako, dakika 10 kakaa kwenye kiti. Ukimwona anaweza kustahimili kukaa muda mrefu zaidi ya dakika 10 kwenye kiti, yupo salama. Ukimwona kwenye kiti mara kafanya hivi, kanyanyuka hivi, anafanya hivi, anza kumwekea mashaka mtoto wako wa kiume. Yaani imefika mahala watoto wetu wa kiume tukae nao, Mazingira yamekuwa, tunayazungumza haya kwa sababu kuna kesi nyingi za watoto wa kiume kuharibiwa. Mtoto wako wa kiume ifike mahala unampa mazoezi ya kuchuchumaa. Yaani unakaa naye unaambia hebu chuchumaa kwanza, unamtazama. Ukimwona ana uwezo wa kuchuchumaa na baada ya kuchuchumaa ukamwona bado yuko salama, ujue mtoto wako yuko salama. Lakini ukimwona hawezi kuchuchumaa na akichuchumaa hali yake inakuwa ni mtihani, ujue tayari hali ishakuwa mbaya kwa mwanao. Jamii imefikia kwenye kiwango cha unyama leo tunavyozungumza. Ukitembea Tandale, ukienda Tandale, kuna kesi nyingi za watoto wa kiume kuingiliwa kinyume. Wadogo, sikwambii watu wazima, wadogo. Wadogo wanaingiliwa kinyume na maumbile. Wadogo. Ni nini kimewasababisha vile? Mazingira wanayoishi wale watoto. Baba hana muda na mtoto wake kukaa naye kuzungumza naye. Mama hana muda wa kumfuatilia mwanawe. Mtoto anatoka anakwenda shule, njiani anakutana na mtu anamdanganya, anampa chips yai, anampa kuku, anakwenda anamharibu mtoto wa kiume. Unakuja kushtuka ni too late, mtoto wako kashaharibika tayari, kwa sababu hauna utamaduni wa kukaa na mtoto wako. Ukienda Tandale kuna hali mbaya, ukienda Manzese kuna hali mbaya, ukienda Buza kuna hali mbaya, kuna hali mbaya namna watoto wanavyoharibiwa. Yani inafika mahala mzazi anakuja kushtuka mwanawe kashaharibiwa, hana namna ya kufanya. Siku moja niwapeni kisa hiki cha kweli. Mimi nilipata kesi moja. Mama amekuja kushtukia mtoto wake wa miaka 5 ameharibiwa. Mtoto wa miaka 5 yuko nasari, miaka 5, kesi. Yule mama mtoto wake ameharibiwa. Na mbaya zaidi, ni bora ingelikuwa ndiyo kamshuhudia pale ndo mara ya kwanza mara mbili. Yani madaktari walipoenda kumpima wakamwambia yule mama, huyu mtoto inaonekana ili jambo ameanza muda mrefu, miaka 5. Hebu fikiria muda mrefu huo kaanza kwa miaka mingapi? Yani mtoto ana miaka 5, madaktari wamempima, wanathibitisha, wanasema kwa hali yake huyu mtoto inaonekana ameanza muda mrefu. Alianza akiwa na miaka mingapi? Kuna binadamu wana unyama kwa kiwango hiko katika dunia ya leo. Dunia imefikia katika mahala kama hapo. Sasa Uislamu unapinga hivi vitendo. Uislamu unapinga ushoga. Uislamu unapinga watu kuingiliana kinyume na maumbile. Ni haramu. Ni katika moja ya vitu ambavyo vinapelekea mtu asitazamwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yule anayefanya vitendo vya kuingilia wenzie kinyume na maumbile ajue ya kwamba hata maji ya bahari yangekuwa yanatumika kutoa janaba lake alilokuwa nayo asingeweza kutosha. Yale maji ya bahari yale ndio yatumike kutoa janaba lake, yale anayoyafanya yale maji ya bahari hayawezi kutosha. Dhambi yake anayoifanya ni kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu wa Lut aliwaangamiza. Na sababu ya kuwaangamiza ilikuwa ni kuingiliana kinyume na maumbile, kwamba watu ilifikia kiwango walikuwa wanawaingilia wenzao kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu aliwaletea adhabu kali. Mwenyezi Mungu aliwaletea adhabu kali. Kwanza alikipindua kile kijiji chini juu. Baada ya kukipindua haikutosha, Mwenyezi Mungu akaleta mvua ya mawe, akashindilia shindilia pale. Haikutosha, Mwenyezi Mungu akaleta ndege wenye vijiwe, kila mtu mmoja ikawa inamdondokea pale pap, saga saga, ikawa hakuna watu. Dhambi yao ilikuwa ni moja tu. Dhambi yao ilikuwa ni kuwaingilia wanaume wenzao kinyume na maumbile. Mwenyezi Mungu akawaangamiza mpaka leo. Mpaka leo ile sehemu ukienda imepinduliwa kama chapati kwenye flampeni. Kitendo cha kumwingilia mwanaume mwenzio kinyume na maumbile leo imeonekana ni fashion. Tunajiuliza, mbona Mwenyezi Mungu apindui? Manake wakati ule wa Lutu walikuwa wakifanya hadharani, leo vile vile ni hadharani. Ukiingia TikTok huko mashoga, ukiingia usiku TikTok kunakuwa na live zinaendelea. Yaani kuna watu wanakuwa hapo live, mashoga wanakuwa hapo live.
Bali kuna wengine wako Ulaya wanakwenda live na kuna watu wana join na kuna watu wanaulizia bei gani unauza bwana. Yaani mtu anakwenda kumuulizia mwanaume mwenzie na hana shaka. Niwachekesheni kitu kimoja. Siku moja nimeingia kwenye DM yangu ya Instagram. Nimeingia kwenye DM yangu nikakuta kuna mtu ameni DM message. Nilipotazama nikakuta kuna salamu aleikum shehe, nikamwambia wa alaikum salam. Baadaye nikakaa kuta message tena, shehe vipi hali yako? Kwema. Shehe, naweza kupata namba yako? Nikamuuliza we nani? Ah, mimi bwana mtu fulani fulani naishi Magomeni. Nikamwambia ah, okay. Nikamwambia ulikuwa una shida gani? Ah, nikipata namba yako shehe ningekwambia. Nikamwambia hebu niambie una shida gani? Shehe, nina message humu nikikuonyesha shehe ni mtihani. Yaani mtoto wa kiume anakuapproach yeye, mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume ana kuapproach shehe, bwana mimi nakupenda mawaidha yako. Yaani inafika mahala mtoto wa kiume ana, yani dunia imefikia kwenye kiwango hiko. Unamuuliza, kwani wewe mtihani huu umeupataje? Ambia shekhi, bwana mimi nimeanza zangu nikiwa mdogo ili janga. Yaani wakati mwingine unaongea naye mpaka unasikia mwili unatetemeka. Umeanza lini? Ambaye nimeanza toka nikiwa mdogo, toka nipo shule. Una miaka mingapi? Anambia sasa hivi na miaka 36 shekhi. Na ana familia, ana mke, ana watoto wawili. Tazama, dunia imefikia kwenye kiwango hiko. Kwa hiyo kuna watu wapo katika mtandao huko, kazi yao ni kuweza kuwa approach pia wanaume wenzao. Yaani imefika mahala mtoto wa kiume anamapproach mwanaume mwenzie aende akafanye naye kitendo cha kumuingilia. Dunia imefikia katika mazingira kama haya. Imefikia hapo dunia leo. Juzi juzi nilikuwa naona waziri yule wa mambo ya kijamii, jinsia na watoto alikuwa anazungumza kuhusiana na ukatili wa kijinsia wanaofanyiwa watoto. Alikuwa anazungumzia ukatili wa kijinsia. Lakini mimi nika comment katika moja ya peji zake, nika comment. Nikauliza, wanaofanya haya matukio tunawaona. Yaani kwenye mitandao wanajulikana, wapo. Kwamba fulani anajulikana wazi, amejiweka wazi kuwa ni shoga. Na huyu binti anajulikana kuwa ana mtandao wa kuuza wanawake wenzia wanaoingiliwa kinyume na maumbile. Mbona serikali haichukui hatua? Unajua ili jambo likiachwa linaonekana ni jambo la kawaida. Yaani watu wanaonekana na wanajulikana kwamba fulani anafanya jambo fulani, fulani anafanya kazi fulani, fulani yuko hivi. Mbona serikali haichukui hatua kwa wale watu? Mbona wanagiwa platform? Tena kuna wengine mpaka kwenye majukwaa ya kisiasa wanaitwa nao wanakwenda kupanda kwenda kuwanadi wagombea. Yaani imefikia kiwango hiko kwamba inaonekana hawa watu wanagiwa platform au watu wanafurahia kile ambacho wanakifanya. Hapa katikati ilifika mahala mpaka viongozi wa dini wakawa nao wanatumika kupromoti ushoga. Dunia imefikia katika kiwango hiko, Tanzania imefikia kwenye kiwango kama hiko. Ndio maana leo mnaona ushoga umekuwa ni jambo la zamani. Ilikuwa akikatiza shoga hapo nje watu wote tunamshangaa, lakini leo anakatiza shoga hapo hakuna hata mtu mwenye habari, anaona ni jambo la kawaida. Ni jambo la kawaida, jambo la kawaida. Ukipita katika baadhi ya maeneo, zamani tumezoea kuwaona wanaojiuza ni wanawake. Leo kuna baadhi ya maeneo ukienda wanaojiuza ni watoto wa kiume. Watoto wa kiume, tembea nenda Tandale kule. Tembeeni Tandale. Mimi nimezaliwa Tandale. Tembeeni Tandale mkaone. Wanaojiuza ni watoto wa kiume. Sio wa kike tena, watoto wa kiume. Wanajiuza. Wadogo miaka 11, 12, 13, 10, wadogo wanajiuza. Na kuna watu kazi yao ndiyo hiyo. Na wallahi niwaambieni kitu. Mkipata bahati ya kukaa na wale wanaoingiliwa, mkiwauliza, hebu nyie wateja wenu wakubwa ni wakina nani? Kuna watu wanawataja wengine ni maarufu kuwa ndo wateja zao. Yaani kuna mtu unamjua wewe ana heshima, ni kiongozi, kumbe yule naye ni mteja wangu. Fulani mbona mimi mteja wangu? Kuna wengine wasanii wakubwa, fulani mbona mimi ni mteja wangu? Kuna wengine ni viongozi wa dini, Fulani mimi mbona ni mteja? Yaani ukikaa nao wale ukiwauliza, nyinyi nani anayenunua? Shekhe, kuna watu wana hadhi na heshima kubwa, ile ndiyo kazi yao. Yaani kuna mtu kafanya starehe, alafu mwisho wa siku akaona hakuna starehe iliyokuwa bora kama kumuingilia mwanaume mwenzie. Na kuna vijana wa Kiislamu hapa mjini wanapenda kuwa na magari mazuri. Kuna vijana wa Kiislamu hapa mjini wanapenda kuvaa vizuri, wanapenda kuwa up to date, kuwa na simu za smartphone iPhone 17 wanapenda kuwa nazo. Kuna watu kukupa wewe iPhone 17 kuwa nayo kisha kukuingilia kwake yeye sio swala, yaani halina mjadala kwake. Ukitaka anakupa na kuingilia basi kamaliza. Yaani kuna watu wana pesa kazi yao, yaani kama vile ni laana. Bali kuna wengine imekuwa ni masharti ya kishetani wapo nayo. Yaani mtu kaambiwa kabisa, wewe bwana, pesa yako hii utakiwi kutembea na mwanamke, wewe kazi yako ni kutembea na wanaume wenzio tu. Leo wanaharibika watoto wetu wa Kiislamu na vijana wadogo. Sasa yasiposemwa haya, itakuja kufikia mahala katika majumba yetu hali itakuwa ni mbaya. Mimi kuna baadhi ya wakati huwa nakaa nafikiria wanangu wale wa kiume, huwa nawafikiria sana kwamba hali tunayokwenda nayo huko mbele itakuwaje? Ikiwa leo dunia inaonekana mashoga ni jambo la kawaida, huko mbele hali itakuwaje? Ndugu zangu, lazima tuwe na utamaduni wa kukaa na watoto wetu na kuzungumza nao. Tusikubali kukaa mbali na watoto wetu wa kiume, tusikubali. Tusikubali watoto wetu wa kiume tukakaa nao mbali. Hali imekuwa ni mbaya, haielezeki katika jamii. Watoto wanaharibika, na mbaya zaidi hizi smartphone hizi simu. Leo mtoto wako unaamini ukimpa simu ndio maendeleo. Mtoto wako ukimpa simu unaamini ndio maendeleo. Pengine unaweza ukawa unamzuia nyumbani, hatoki kwenda kuzurura, acheze na wenzie, geti kali. Lakini brother, nikwambie, ukimpa hii simu mtoto wako umemuua. Hii simu ya smartphone ukimpa mtoto wako umemuua. Kwa sababu kila kitu katika dunia ya leo kinafanyika kwenye simu, kila kitu. Hawa mnavyowaona hawa, wengine miongoni mwao wana magrupu yao wanayo. Mtu ana simu, umempa simu, ana create group lake, mule kunakuta kuna connection zinatumwa, kuna mambo ya ajabu yanatumwa. Yaani ukija siku ukiona mtoto wako vitu anavyoongea kwenye magrupu ya WhatsApp, wewe unaweza ukashika kichwa, huyu ndio mwanangu, kwa sababu umempa smartphone. Lazima tuwe makini, tujihadhari na watoto wetu katika dunia tuliyokuwa nayo. Yaani kama ulikuwa una utamaduni wa kukaa na mwanao, inafika kiwango ukirudi nyumbani, hebu muite mwanao, Juma njoo, hebu kaa hapa. Nacheka eh? Juma yupo hapa eh? Inatakiwa ifike mahala mtoto wako unamuita, alafu unakaa naye unaanza kumuuliza, unamfanyia interview ya maswali, unaanza kumuuliza rafiki yako nani, leo umekwenda wapi, umetembea na nani? Yaani unamkagua kumwangalia anapotembea mtoto wako, unamwangalia anavyoongea. Yaani ifike mahala unamkagua. Wazee wetu zamani wakati tunakuwa walikuwa wakitukagua sisi, kama kuna watu wazima watakuwa wanaelewa. Yaani wazee wetu walikuwa wakitukagua. Ukiamka asubuhi, baba anakukagua, anakutazama wewe uko vizuri, uko sawa sawa, na kuangalia. Inafika mahala baba ilikuwa anakukagua, ilikuwa ukivua nguo baba anapochukua nguo yako anaikagua, ni nguo yako iko sawa sawa. Yaani ifike mahala mtoto wako wa kiume unamfuatilia nyenendo zake, maisha yake, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukajikuta kashaharibika ukubwani tayari, kwa sababu ulikuwa umfuatilii mwenendo wake. Wewe unaamini mama yake atamwangalia. Yaani kuna baadhi ya vitu baba ndio inapaswa amwangalie mtoto wake wa kiume. Siku moja niliwahi kuambia hizi tabia hizi huwa zina kawaida ya yaani mtoto anaweza akaadapt tabia ima kwa baba au kwa mama. Yaani ikiwa ni mtoto wa kike anapenda kukaa sana na baba, anaweza akaadapt tabia ya baba. Na mtoto wa kiume ikiwa anapenda kukaa sana na mama, anaweza akaadapt tabia ya mama yake. Yaani akawa na tabia za kike. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya watoto wa kiume waliopenda kukaa sana na mama zao, waliopenda kukaa sana na mama zao wakawalea kiudele udele, watazame mazingira yao jinsi walivyo.
Sisemi kuwa kulelewa na mama haifai, isipokuwa mtoto wa kiume akikaa muda mrefu na mama, kuna baadhi ya tabia za kike anaadapti. Yaani kuna umri mtoto wa kiume inabidi awe anakaa na baba. Yaani lazima kuna baadhi ya vitu unazungumza na aadapti tabia zako. Maneno yale unamkemea, ili acha, ili fanya, nenda huku huku usiende, tembea hivi, kula hivi, kaa hivi. Yaani mtoto wa kiume anaadapti vile vitu kwa baba. Ikiwa anavikosa vile vitu, anaadapti kwa mama. Akiadapti kwa mama, ndio unamkuta mtoto wa kike anakuwa na hormones kama za kike hivi wakati mwingine. Kuna mtoto mmoja mimi namfahamu, yuko Tegeta, toka anakuwa mdogo mdogo nimemuona mpaka leo yuko sekondari namuona. Yaani akitembea tu unamjua huyu mtoto kipa katoka. Yaani akitembea tu unamjua, kwa sababu ni mazingira ambayo nilikuwa namuona toka anakuzwa na mama yake. Bali ilikuwa inafika mahala kila anachokitaka, nataka chipsi anapewa, nataka hiki anapewa, nataka hiki anapewa. Yaani mtoto wa kiume hapaswi kulelewa katika mazingira kama hayo. Yaani huwezi kuwa na mtoto wa kiume alafu kila anachokitaka anapata. Shekhe, kuna leo na kesho. Leo nacho, kesho hauna. Wewe upo hai, kesho umekufa. Huyu atampa nani? Leo wewe unaweza kumpa, kesho haupo. Anataka chipsi mayai, anapewa na nani huyu? Anataka kuvaa nguo nzuri, anapewa na nani huyu? Tafsiri yake ni kwamba atatafuta alternative way ya kuweza kupata chipsi makuku, chipsi mayai.